Mpaka juu. Mimi sikuache hivi. Mtoto mshenzi kabisa. Kila siku nikileta bibia yangu anakuja anachukua anaweka maji. We Festo! Festo!
Naam.
Hivi ni kwa nini unachukua nikileta bia yangu unachukua unajaza maji? Festo!
Naam.
Festo!
Naam bosi.
Hivi kwa nini unachukua kila siku nikileta bia yangu unachukua unakunywa unatia maji? Unaniona mimi boya kiasi gani bwana? Nakuuliza wewe. Festo!
Naam bosi.
Hivi ni kwa nini nikileta bia yangu unakunywa alafu unatia maji? Unajua ni gharama gani nazitumia? Sinakuuliza wewe, ina maana hunisikii? Festo!
Naam bosi.
Narudia tena, ni kwa nini kila nikileta bia yangu unakunywa unatia maji? Unaniona mimi mtoto mwenzako bana, au kwa kuwa unaona mimi nimekuweka humu ndani unaona kama tunalingana? Lazima tuheshimiane bwana. Kila nikileta bia yangu wewe unachukua unaweka maji. Basi nikuachie majukumu ya mji, si ndio? Festo!
Naam bosi.
Mbona sasa unijibu? Nakuuliza mbona unijibu sasa mimi naongea umenyamaza tu, ina maana unisikii au nini? Nakufuata huko huko sasa tuone, ngoja nikufuate huko. Festo! Festo! Nakuuliza kwa nini naongea unijibu? Kiburi au?
Baba huku jikoni nasikia jina tu, maneno mengine hata usikia hata mimi mwenyewe sielewi.
Unaniona mimi sina akili, si ndio? Mbona hapa tunasikilizana?
Baba, mimi nakwambia ukweli, kama waamini wewe kaa huku, mimi niende kule uone.
Wewe mshenzi nini? Hebu nenda mimi nisikie. Unaletea ujinga mimi? Nenda.
Baba!
Naam Festo.
Chumbani kwa housegirl saa 6 usiku unaendaga kufanya nini? Baba, baba!
Festo mwanangu.
Nakuuliza hivi. Chumbani kwa housegirl usiku saa 6 unaendaga kufanya nini mama akisafiri? We baba!
Naam Festo, nakusikia mwanangu.
Nasema hivi. Chumbani kwa housegirl usiku unaendaga kufanya nini saa 6? Unasikia baba? Mimi ndio maana nakwambia, yani uko ndani unasikia jina tu, maneno mengine hata uyasikia hata kidogo.
Kweli. Hili jiko la ajabu sana. Sijasikia kitu. Hili jiko ni la ajabu sana. Lile jiko ni la ajabu sana. Unaona bana?
Hivi nyinyi mnanichukulia mimi mpumbavu sana, si ndio maana yake?
Mke wangu, nenda. Si jiko lile pale.
Mke wangu kitu gani ananichukulia mimi mpumbavu? Ndio mchezo gani mnanichezea nyinyi hapa nawauliza?
Ah, mama, mimi nakwambia ukweli, ile jiko nasikia jina tu, kama vipi wewe nenda, mbona wewe unajifanya uamini?
Mke wangu, jiko si lile pale, nenda. Jiko lipo, si nenda. Kwani tatizo liko wapi?
Nataka nikaone.
Nenda.
Sasa ole wenu.
La, nenda mke wangu, tatizo liko wapi?
Wewe na huyo houseboy wako. Mtanitambua. Nisipokiona kule hicho kitu ninachokifanya nyinyi hicho mchezo wenu, mtanieleza.
Nenda.
Ndio nakwenda.
Jiko si lile pale.
Mama!
Festo!
Hiyo mimba ni ya baba au ya kwangu? Mama, nakuuliza hivi. Hiyo mimba ni ya baba au ya kwangu? Ile siku iliyokuja kwangu. We mama!
Nakusikia Festo mwanangu.
Nakuuliza hivi. Hiyo mimba ni ya baba au ni ya kwangu?
Unaona baba, mimi si nilikwambia kule jikoni usikii maneno mengine la zaidi ya jina moja tu. Unasikia jina tu. Mambo mengine yani mimi nilikwambia kule usikii chochote.
Haki ya Mungu. Yaani ama kweli hili jiko hili mume wangu. Yaani hili jiko lina matatizo kabisa. Yaani tunabidi tumtafute fundi. Ya unasikia jina tu. Hili jiko sio bure hili mume wangu, haki ya Mungu. Mimi nakwambia sio bure hili jiko.
Njoo chumbani huko.